Yes, karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Dr. Jonathan ambayo inashusha vipindi mbalimbali juu ya afya yako, na kutaarifu kwamba pale unapokwenda kufungua video yako, tafadhali subscribe, like na comment, na pale unapo comment tafadhali usisahau kuweka namba yako ya simu ili tuweze kuunga moja kwa moja katika group letu la WhatsApp. Yo, na leo napenda nikufahamishe kwamba nakwenda kuzungumzia swala zima linalohusiana na ugali. Swala zima linalohusiana na ugali. Najua kila mtu anatambua nini maana ya ugali, na leo nataka nikusogezee faida zinazopatikana katika ugali. Na tukizungumzia swala zima la ugali, tunaongelea unga wa mahindi. Unga wa mahindi ni au unga mbalimbali, tukihusiana unga wa mahindi, ulezi, uwele, mtama ni chanzo cha virutubisho ndani ya mwili. Virutubisho kama protini, wanga, madini na vitamini mbalimbali. Labda mtu anapotumia njia ya kusaga mahindi, uwele au mazao mbalimbali yanayohusiana katika swala la kutengeneza ugali, huweza kuondoa virutubisho mbalimbali ndani ya mahindi hayo. Pale unaposaga, kuna njia mbalimbali zinatumika kusaga unga huo. Pale unaposaga, unaweza ukasababisha baadhi ya virutubisho ndani ya mahindi hayo au ulezi au uwele kuondoka. Twende moja kwa moja kuangalia unga uliokobolewa. Mtu anapotumia unga uliokobolewa kwenye mahindi, uwele, ulezi, unaweza kusababisha kupoteza baadhi ya virutubisho na unakuwa umepoteza vitu mbalimbali vingi ambavyo vinaondoka ndani humo. Na wale ambao lakini pale unapotumia mtama, mahindi na ulezi ambao haujakobolewa ambao tunauita dona, huwa ndani yake kuna virutubisho mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani yake, yani kama vitamini, protini na vitu vingine vingi sana. Naomba nikupeleke moja kwa moja katika faida zinazopatikana katika unga wa dona. Moja ya faida inayopatikana ni hapa, huwa na ladha nzuri. Na faida ya pili, madini yake ni ya chuma, yani zinki. Na tatu, huwa haina kemikali. Ina maana kemikali yake inaweza kufanya virutubisho vinavyopatikana ndani yake au vitamini vinavyopatikana ndani yake kukaa katika hali ya kawaida, sio sawa na unga wa sembe ambao unakuwa umekobolewa na kupoteza baadhi ya virutubisho mbalimbali vinavyopatikana ndani yake. Na kupeleka katika hasara na faida zinazopatikana katika unga uliokobolewa na unga usiokobolewa. Unga uliokobolewa unapoteza baadhi ya virutubisho vingi ndani yake, na unga ambao haujakobolewa ni tofauti na ule uliokobolewa, kwa sababu virutubisho vyote vinavyopatikana katika uwele, mahindi na nafaka mbalimbali unakuwa upo pale pale. Kwa hiyo itafanya kama ni kuboresha kinga ya mwili au kufanya nguvu katika mwili wako kukaa katika hali ya kawaida, itakaa katika hali hiyo hiyo, tofauti na ule uliokobolewa. Pia tunaangalia unga uliokobolewa una bei kubwa tofauti na unga ambao haujakobolewa. Hizo ndizo hasara zinazopatikana ndani yake. Na tukiangalia mtu anapokula mahindi ya kuchoma, ya kuchemsha, mtu anaweza akawa na haja nzuri, lakini yule anayetumia vyakula hivyo kwa kuvikoboa anakuwa amepoteza virutubisho vingi ndani yake. Na pia huu unga ambao hujakobolewa, tukiangalia kwa undani, hauwezi ukapungua kiasi chochote ambao haujakobolewa. Lakini wewe unayekoboa unga unaweza ukapoteza kiasi kikubwa cha unga ambao ni tofauti na wale ambao hawajakoboa. Mfano, tuchukue wewe umeenda kukoboa debe moja na yule ameenda kusaga debe moja, atakayekuwa na faida kubwa ni yule ambaye hajakoboa. Kwa hiyo inakuwa na faida na hasara ndani yake. Lakini pia unga uliokobolewa unakuwa na hauna faida kubwa kivile, lakini unga ambao haujakobolewa unakuwa na faida kubwa katika asilimia nyingi sana, tofauti na ule ambao umekobolewa. Asante sana kwa kuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki, naanza na wewe na umeshirikiana na mimi kufuatilia vizuri kuhusiana na swala zima la afya ya mwili wako kwa upande wa ugali au virutubisho vinavyopatikana kwenye ugali uliokobolewa, namaanisha sembe, na ugali ambao haujakobolewa, namaanisha dona. Asante sana, Mungu akubariki. Bye.